Naomba DJ tuletee mziki wakati tunamkaribisha Mheshimiwa injinia wetu, msomi wetu, ndugu John Marco Salu. DJ, tupe mziki kidogo.
CCM oye! Magufuli oye! John Salu oye! Madiwani wote wa CCM oye! Ndugu yetu Nurudini diwani mwenyeji oye! Asanteni sana. Sasa ndugu zangu, kwanza niwape hongera kwa kumpitisha ndugu yetu Nurudini bila kupingwa. Ina maana mmempa dhamana kubwa na mmekubali ya kutosha. Asanteni sana. Pili, nawaomba sana sana, lakini nianze na kitendawili. Kitendawili, nani rais bora wa Afrika? Nani rais bora wa Afrika? Kura zote tumpe nani? Kura zote za ndio kwa rais tumpe nani? Wanaomchagua Magufuli wanyoshe mikono. Kwa Bikazo hakuna mchana, wote wamempa Magufuli. CCM oye! Watakaompa John Salu kura wangapi? Asanteni sana. Sasa kwa sababu mmenihakikishia kwamba mnanipa kura zote kama nilivyohakikishiwa siku ya uzinduzi, huwa kila nikipewa majukumu mimi naanza kuyafanyia kazi pale pale. Diwani wenu ndugu Nurudini amenikabidhi karatasi zina kero za kila mahali, Msilwa, Kwedikwazu, Kwedikazu Magharibi, Kwebago, Kabuku Nje na Kabuku Kaskazini. Hizi kero naanza kuzifanyia kazi mara moja. Mwenyekiti wangu Utwaa Segera yuko hapa. Huyo hapa amesimama. Kwenye uzinduzi diwani wake aliomba kwamba Masatu umeme ni kero kubwa. Kwa sababu mimi ni injinia tena kitengo hicho cha umeme, nilinyanyua simu nikaanza kuongea na mainjinia wangu ambao wengine tulisoma nao, mainjinia wenzangu, tukaanza kushughulikia Masatu. Na Masatu umeme utawaka haraka iwezekanavyo. Masatu oye! Masatu oye! Sasa turudi hapa kwetu. Karibu vijiji vyote vina tatizo la maji.
Kama sio tatizo kamili, ni maboresho. Maji jamani, chanzo kikubwa cha maji ambacho ni cha uhakika sana ni mto Pangani. Niahidi kwenu, nitatumia nguvu zangu zote, ushawishi wangu wote na dua zenu kuhakikisha maji yanayotokea mto Pangani yanaboreshwa na kututosha kila mahali kwenye Handeni vijijini. Visima, mabwawa yatakuwa ni maboresho pale ambapo tunaona ni vigumu lile bomba kufika, lakini kwa kadri iwezekanavyo bomba litamsogelea mwananchi pale alipo, ili tatizo la maji liishe, liwe ni ndoto Handeni yetu. CCM oye! Elimu. Elimu ni changamoto kubwa, lakini kwa kushirikiana mimi na nyinyi na imani tutaiweza. Na elimu haianzii kwa mwanafunzi, inaanzia kwa mwamko ndani ya familia. Sasa basi, tutaanzisha pressure group nikishirikiana na wenzangu. Maana tuna grupu letu la wabunge 50, ni grupu kubwa sana na ni vichwa vitupu. Tutashirikiana na wenzangu kuhakikisha kwamba wazazi, sisi wazazi tunahakikisha kwamba tunapata mwamko wa kuhakikisha watoto wetu wanasoma na wakirudi wafanye zile homework zao. Kwa pamoja tutashirikiana na pengine tutafanya mpango wa kupita kata hadi kata, grupu letu lote au baadhi yetu, tukihamasisha hayo. Na imani tutafanikiwa. CCM oye! Na vile vile kwa kushirikiana kwa pamoja, mimi na nyinyi, tutahakikisha madarasa yanaongezeka, tutahakikisha nyumba za walimu zinaongezeka, na pale iwezekanapo tutafungua form 5 na 6 kuhakikisha vijana wetu hawaendi mbali kuitafuta hiyo elimu. CCM oye! CCM oye! Ng'ara KweDikwazu ng'ara! Ng'ara Kabuku ng'ara! Asanteni sana. Upande wa afya, karibu kila kitongoji hapa aidha maboresho au uanzilishi. Kwa hiyo tutashirikiana kwa pamoja, peke yangu siwezi. Tukikaa mimi na nyinyi na lile grupu la wenzangu 50 kubuni mbinu mbalimbali, kuleta ushawishi mbalimbali kuhakikisha huduma za afya zinakuwa bora kwa kila mwananchi. Pale ambapo panabidi kujengwa zahanati tutashirikiana tutaijenga. Pale panapobidi kujengwa nyumba ya mama na mtoto tutashirikiana tuijenge, na pale inapobidi kujenga nyumba za madaktari tutashirikiana tujenge, kwa kutumia mbinu mbalimbali, ushawishi mbalimbali. CCM oye! Katika vitongoji vyote vile vile kuna shida ya miundombinu ya barabara. Mimi ni injinia, lakini injinia wa umeme, lakini wale wa mabarabara na majengo nao tulisoma nao, kwa wengi marafiki zangu. Kwa hiyo tutatumia ushawishi, tutatumia mbinu mbalimbali kuhakikisha barabara zetu zinapitika mwaka mzima, ili mazao yetu yaweze kutoka na kwenda sokoni. Na vile vile kwenye zile barabara mkakati za kiuchumi tutapeleka ushawishi kuhakikisha barabara zile zinapata lami ili mwaka mzima zipitike na mazao yatoke kwa uhakika kwenda masokoni. CCM oye! CCM oye! Kwa upande wa uchumi, maana yote haya yanatakiwa yaende na uchumi uimarike. Kwenye kuimarisha uchumi tunasema mtaji sahihi ni ule uliokuzunguka au uliokuwa nao mkononi.
Huo ndio mtaji sahihi. Kwa Handeni hii mtaji wetu sahihi ni ardhi. Sisi wote ni wakulima. Kwa lazima tuboreshe kilimo chetu kiwe cha kisasa na chenye tija kwa kufuatilia mbinu mbalimbali na mawaidha ya bwana kilimo na wataalamu. Kwa hiyo tutahamasisha kulima kilimo chenye tija. Tutajitahidi muunde vikundi inavyowezekana kwa watu mnaojulikana, mnaojuana, na tuangalie shida zenu kwenye vikundi hasa ni nini. Kama ni trekta, tutawashawishi sehemu husika ziweze kuwakopesha matrekta, ziweze kuwakopesha nyenzo mbalimbali za kilimo. CCM oye! Lakini vile vile Handeni yetu imekatwa sana miti. Kweli si kweli? Kwa bahati nzuri mimi ni mkulima wa miti vile vile. Lile shamba la kwenye kwenye kona kali pale karibu na Taula pale kulia ni la kwangu. Lakini nia ya shamba lile ni shamba la kutafuta miti bora inayofaa kupandwa Handeni. Ukipita pale unaweza kufikiri ni aina moja, lakini pale pana aina 28. Nimezipanda zile makusudi ili tutafute miti inayofaa kupandwa Handeni. Baada ya miaka 4 toka ipandwe, ile pale na miaka 2, tutapata picha kamili miti gani inafaa. Lakini hatutaisubiri ile, lazima tuanze kupanda miti leo. Kuna miti ambayo tayari ishafanyiwa utafiti. Tukikaa kwa pamoja tutaonyeshana, tutawaalika taasisi husika watatupa elimu, tuanze kupanda miti. Miti itatusaidia kuondoa jangwa, lakini vile vile miti ni utajiri. Na ndio sababu mnaona wenzetu Njombe au Mafinga kipato chao ni kikubwa kushinda sisi, kwa sababu ekari moja ya mti inaweza kukupa zaidi ya milioni 30 wakati wa kuvuna, na milioni 30 hiyo inaweza kupatikana ndani ya miaka 8. Kwa hiyo ukipiga hesabu utagundua kwamba unaweza kutengeneza pensheni yako ya uzee pale pale shambani. Wakati unalima mahindi unapanda miti. Ukipanda miti mle, ukilima mahindi unaipalilia. Ikifika kimo fulani unaacha kuweka mahindi, unavunja pori nyingine, ile miti inaendelea. Baada ya muda unajikuta una utajiri wa kutosha wa kufanya chochote unachokitaka. Ujenge nyumba, ununue gari, lakini tusiongeze wanawake wengi, maana ndio hulka yetu wazigua. CCM oye! Ng'ara ng'ara kabuku ng'ara. Ng'ara kabuku ng'ara. Kwenye uchumi vile vile wilaya yetu imejaliwa sana madini, hususan madini ya viwanda. Tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha eneo hilo nalo linatunufaisha ili tuongeze kipato cha halmashauri na kipato cha mtu binafsi. Kwa hiyo tutaitisha taasisi mbalimbali, tutaweka vikao mbalimbali ili tuweze kuvuna vizuri madini hayo na pengine kuanzisha viwanda, kwa sababu Handeni ya viwanda inawezekana. Kwa hiyo kwa pamoja tutashirikiana tuone tunafanyaje kuhusu madini. Madini ni hazina kubwa na Handeni ina madini mbalimbali. Hapo nimegusia tu madini ya viwanda ambayo yenyewe ni rahisi zaidi kuchimba, lakini madini yote ya vito yapo Handeni. Inawezekana Tanzanite hatuna, lakini rubi ipo, safaya ipo, ambayo tunasema avumaye baharini ni papa, lakini rubi na safaya inauzwa bei ghali kushinda Tanzanite kwa mbali kabisa. Kwa hiyo tukijitahidi, utajiri tunao. Kikubwa ni kutafuta namna sahihi ya kwenda nayo tuweze kuvuna, tutengeneze utajiri. Upande wa masoko, juzi nilikuwa na Bwana Luvunja tulipokuwa kwa waziri mkuu kule, nikamwambia Luvunja, tuna kazi kubwa hapa Handeni kwa sababu mazao tunayo na masoko yapo, lakini hatuyajui masoko. Nikamwambia leo hii nenda kwenye internet, ingia kwenye soko la AGOA ambalo ni soko ambalo Marekani imelifungua kwa nchi kupeleka mazao bila kulipia kodi. Kenya wamefungua mlango huo, Tanzania.
Inafungua mlango huu. Lakini ukienda kwenye internet uangalie nani ana supply machungwa kwenye soko la AGOA, ni Kenya. Wakati machungwa hayo yanatoka kwa Mgwe, Kabuku, ndio yanayoenda Kenya, yanaenda Ulaya. Kwa hiyo nikamwambia kwamba wasomi wa Tanzania hatujafanya kazi yetu ya kutosha. Kwa hiyo ni moja ya task ya lile group letu kuhakikisha kwamba tunatengeneza soko la uhakika kwa watu wetu. CCM oye! Kwa sababu wazazi walitusaidia, wakatulea, wakatusomesha. Lakini na imani ukimwambia ndugu yangu wakinadiriwa kule Sambani, ambapo miaka ya nyuma wao ndio wanalisha nyanya, kabichi na mboga mboga Tanzania nzima. Lakini wakati ule, wakati barabara hii haina lami, lori ikianguka wami, nyanya zote zinaoza. Kwa hiyo leo ukimwambia mzee wa Kisambaa kwamba unataka kupeleka nyanya Dubai, atakushangaa. Lakini nina imani ukimwambia ndugu yangu Sungura nataka nipeleke nyanya Dubai, anasema inawezekana. Kwa sababu anajua namna ya kuchukua nyanya pale pale Lushoto, kuweka container lenye friji pale pale Lushoto, likapandishwa kwenye gari likaenda mpaka kwenye meli na likafika Dubai, nyanya haijaoza. Hilo ni jukumu letu watoto ambao tumeenda shule. Kwa tunatakiwa kwa pamoja tuunganishe nguvu zetu, tutatue tatizo la masoko la mazao ya wakulima wetu, mama zetu, baba zetu, ndugu zetu, shangazi zetu. CCM oye! CCM oye! Kwa kweli vijana wana nafasi kubwa kwenye kutekeleza yote haya, lakini vile vile kuna swala la kiuchumi kwao kwanza, alafu nitakuja la michezo. Vijana tunatakiwa tusihadaike na vitu vya muda mfupi. Nikisema vitu vya muda mfupi ni kama bodaboda, kweli zimetusaidia, lakini sasa hivi kila tunaopata nafuu fulani tunanunua bodaboda. Kuna wakati hizo bodaboda zitakuwa nyingi mpaka zitakuwa hazina mpandaji. Kwa hiyo uchumi wa bodaboda ni uchumi wa muda mfupi. Kwa hiyo tunatakiwa tujipange na uchumi wa muda mrefu. Kwenye kujipanga kwenye uchumi wa muda mrefu lazima turudi kuitumia ardhi yetu. Kwa hiyo nitashirikiana na wenzangu tujaribu kutengeneza grupu za vijana na tujaribu kuwapeleka kwenye mashamba na kuwatengenezea mbinu na mikakati fulani ambayo itafanya wawe ni wakulima bora wanaozalisha kwa tija, na mazao yao tunajaribu kuyatafutia soko la moja kwa moja. Hivyo watakuwa walimu bora kwenye familia zao na tutakuwa tumewajenga kiuchumi vile vile. CCM oye! CCM oye!